Mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake inaendelea kuimarisha kilimo kama uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya.
Naam, Rais Ruto akizungumza eneo la Magharibi hii leo pia amesisitiza kuwa hakuna kiwanda cha sukari kitachouzwa ila viwanda hivi vitatafutiwa wawekezaji watakaoimarisha utendakazi wake.
Na Martin Munene ana taarifa zaidi.
Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Kakamega alipohudhuria ibada ya pamoja katika uwanja wa Approved Grounds. Rais akisema kuwa serikali yake imepata ufadhili wa kuboresha kilimo kwa kuendesha kilimo kwa njia za kisasa.
Governors washirikiane na Wizara ya Kilimo ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na matrakta ya kutusaidia kumechanize our farming, ndio tuongeze mapato na turahisishe uzalishaji wa chakula.
Rais akisema kuwa katika eneo la Magharibi, serikali inanuia kuboresha kilimo cha miwa ili taifa liache kuagiza sukari kutoka mataifa mengine.
Mimi nitaweka pesa bilioni 3 kwa hizi makampuni zetu ya Cane Development kusaidia wakulima kuzalisha sasa miwa, ndio tuweze kupata sukari ya kutosha, tuache kuagiza sukari kutoka Brazil, sijui Egypt, sijui wapi. Hawa wakulima wetu watuzalishie sukari, tununue sukari ya Kenya, tuache kuagiza sukari kutoka nje.
Ruto pia akikanusha madai kuwa viwanda vya sukari vitauzwa kwa watu binafsi.
Viongozi wengine wanakuja wanaongelesha raia mambo ya hewa ya bure. Mtu anakuja hapa anasema hapana, unajua sasa kampuni yetu inataka kuuzwa, eh? Kampuni yetu inataka kuuzwa. Wacha niwaambie nikiwa kanisani, hakuna kampuni ya sukari itauziwa mtu. There will be no sale of any sugar factory.
Viongozi katika eneo hilo pia wakizungumzia suala hili na kuunga rais mkono kwa masuala ya kuboresha kilimo na kwa juhudi za kuleta umoja wa viongozi wa eneo hili.
Wetu wote at different times of your tour wamekuwa na wewe, giving a message of hope to our people for the future. Na wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele kuhimiza ya kwamba lazima tuungane, ndio tuungane na Wakenya wengine kuleta maendeleo kwa nchi yetu.
They are coming together. We are breaking away from the hangover of being divided. It is a tremendous step in the right direction, and we should all embrace it so that we can be united as one people and as one nation.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.